Hujambo na habari za wakati huu, wewe mdau wa sekta ya kilimo. Karibu sana wiki hii tena tuangazie masuala ya kilimo. Wiki iliyopita tulikupeleka ama tulikuelekeza kwenye kipindi maalum kuhusiana na ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo alifanya kule Korea Kusini. Nikurejeshe tena katika Kilimo Kwanza na nikukaribishe katika kipindi hiki ambapo tunaangazia kuhusiana na maonesho ya wafugaji ambayo yalifanyika wilayani Chalinze mkoani Pwani na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali ikiwemo wafugaji, taasisi za kifedha, kampuni, vyombo vya habari, viongozi na wadau mbalimbali wa sekta ya mifugo na kilimo kwa ujumla. Nikusihi mtazamaji uungane nami, mtangazaji wako Scholastica Mazula, lakini pia mtayarishaji wa kipindi hiki ni John Lweja, wakati director wa kipindi ni Omari Juma, unaweza kumuita OJ. Ungana nasi hadi tamati. Mtazamaji, kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Mifugo za mwaka 2024, kwa maana ya mwaka huu, Tanzania ina jumla ya ng'ombe milioni 37.9, mbuzi milioni 27.6, kondoo milioni 9.4, wakati kuku ni milioni 103.1 na nguruwe milioni 3.9. Japokuwa nchi hii, mtazamaji, ina idadi kubwa ya mifugo, lakini bado inakabiliwa na changamoto ya tija katika mifugo hii. Na ili kuongeza tija, basi juhudi mbalimbali zinafanywa na wadau wa sekta hii, ikiwemo kutoa elimu, hamasa na kutengeneza majukwaa yanayowaleta pamoja wadau mbalimbali wa sekta hii. Mojawapo ya majukwaa hayo ni maonesho ya wafugaji kibiashara yaliyoandaliwa na Chama cha Wafugaji Kibiashara Tanzania wanaojulikana kama TCCS. Lakini kabla ya kuiangalia kiundani maonesho haya, mtazamaji, tuangazie kuhusu chama hiki na kazi zake, na tunakutana na mwenyekiti wa Chama cha Wafugaji Kibiashara Bwana Nawid Mula ambaye anaeleza kuhusiana na chama chao na kazi zake.
Chama cha wafugaji ni chama ambacho kimelenga kuwakutanisha wafugaji wa kibiashara. Nisiseme wafugaji wakubwa kwa sababu hata mfugaji mdogo anaweza akawa mfugaji wa kibiashara na yeye pia tunamkaribisha kwetu. Kwa hiyo ni chama ambacho kinalenga kuhamasisha ubadiliko kutoka kwenye ufugaji ule wa kimila ambao umekuwa ukifahamika zaidi kama uswagaji kwa maneno zaidi ya hivi sasa tukiyalaumu. Kwa hiyo ni watu ambao tunahamasisha ufugaji wa kibiashara. Na ina maana gani tukisema ufugaji wa kibiashara? Maana yake ni kwamba unafuga kwa kuzingatia bajeti zako, gharama na ufanisi wa hiyo mifugo unayoifuga. Kwa hiyo kimaziwa, kama kuna ng'ombe anakutolea lita 2 3, huwezi kufuga kiufanisi kama unafanya hivyo. Nikiongezea hapo nikatoa labda hesabu kamili, maziwa kama unapata lita 3, ina maana unauza kwa shilingi 3,000. Ng'ombe huyo ili umlee vizuri atagharimu zaidi ya 3,000 kwa siku. Kwa utajikuta unapata hasara, unamfuga ng'ombe kwa hasara kama unaingiza gharama zote kiuhalisia, malisho, gharama za matunzo, chanjo, matibabu, mtu kumlea. Kwa hiyo ndio maana tunasema ng'ombe, sisi wenyewe kitaalam tunasema ili ufuge ng'ombe ambaye atakupa faida asitoe chini ya lita 8 10. Lakini pia awe ng'ombe wa kutoa hizo lita bila kuhitaji vyakula vyenye gharama kubwa. Ndio wapo ng'ombe wa kutoa lita 40, 50 mpaka hata 70, lakini mahitaji yao pia yanakuwa makubwa: malisho, pumba, chakula kenye kirutubisho cha hali ya juu, maji mengi sana wanahitaji. Kwa hiyo ng'ombe kwa kuhitaji maziwa mengi sio chachu kwa wafugaji wetu hapa. Yaani haiko as simple ya kusema kwamba maziwa mengi ndio suluhu, hapana. Ni ng'ombe mwenye kuweza kutoa maziwa ya kutosha lakini kwa gharama nafuu. Kwa hiyo hayo tutaelezea zaidi kwenye majukwaa tofauti tofauti kuhusiana na mbegu na umuhimu wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo chama imelenga kuhamasisha ufugaji wa kibiashara, inajumuisha wafugaji wakubwa kutoka Tanzania nzima, na tunaendelea kutoa wito kwa wafugaji wengine kushikamana ili tuweze kuwa tuna hoja ambazo tunazisukuma kwa pamoja.
Mtazamaji, maono ya chama hiki ni pamoja na kuwawezesha wafugaji, wasindikaji na wadau wengine nchini Tanzania katika kuchochea sera za maendeleo na kukuza uzalishaji wa mifugo endelevu kwa njia ya kuwajengea uwezo na mtandao. Ili kufikia basi maono hayo, shughuli mbalimbali ni muhimu sana zikafanyika. Lakini swali la kujiuliza, je, ni shughuli gani ambazo chama hiki cha TCCS inazifanya na ni kitu gani kiliwasukuma kuanzisha maonyesho haya. Huyu hapa tena Bwana Mulla anaeleza.
Chama tuko hapa kwa kukurahisishia maisha. Labda nikisema kwa mapana hivyo kwamba tuko kukusaidia kwenye changamoto zako zozote. Nikitolea mfano hai wa chama wetu, wamekuwa wamepata tabu ya kupata chanjo ambazo tumekuwa tunatafuta solution kama chama. Tumekuwa tukijengiana hoja na mabenki na mashirika mbalimbali, na wao pia wamekuwa wakifungua milango, ushauri mbalimbali. Lakini tunatoa seminars kwenye mikoa tofauti tofauti. Arusha tumeshakwenda, Iringa tumeshakwenda, hapo Pwani tumeshakwenda. Kwa hiyo ni tunajitahidi kugusia pote pale ambapo tunaona mnyororo wa thamani wa ufugaji kiujumla unahitaji mchango wetu, na tuko tayari kusikia pia ushauri na maoni, na tunabadilika kuendana na mahitaji ya wakati huo. Binafsi nimepata bahati ya kusafiri, ya kuwa nimesoma nje, na hiyo ni bahati ambayo Mwenyezi Mungu anatubahatisha na anatupa baraka zake, lakini lazima tuzitumie kwa namna moja au nyingine. Kusafiri ni pia kupata elimu, kuona wenzetu wanafanyeje, na maonyesho imekuwa kitu kikubwa sana ambacho nimejifunza ninapokuwa nasafiri. Whether ni Afrika Kusini, whether ni Ulaya, whether ni Zambia, Zimbabwe, Kenya, ambapo nchi zote hizo kama tunasema ukweli wa bila kuoneana aibu, wako mbele yetu kiufugaji, wametuzidi sana tu. Sasa wanafanyeje? Tusitake kutengeneza mambo mapya wakati kuna mifano hai ambaye ipo ambaye imeleta mafanikio, na maonyesho ni moja ya hilo jambo kubwa sana. Linaweza kukutanisha sekta tofauti tofauti kama tunavyoona hapa. Tuna magari, tuna mamashine, tuna ng'ombe, tuna dawa, tuna vyakula, vyote, mabenki. Sasa mfugaji kusema atatoka ataenda kwenye haya mashirika yote kwa mara moja ni ngumu. Atoke kijijini akamtafute TADB au NMB mjini, atoke hapa akamtafute Mbogo shambani, atoke hapa akamtafute mzalishaji wa chakula labda yuko mkoa mwingine. Lakini kwenye maonyesho tunakutana wote sehemu moja. Kila mmoja anatangaza bidhaa zake, anapata fursa ya kuyaelezea kiundani kwa gharama nafuu ya kushiriki maonyesho. Kwa hiyo inahamasisha watu kushiriki wengi, ambayo inampa mfugaji nafasi ya kuingia kwenye eneo moja na kufanya mambo yake yote anayoyahitaji kuhusiana na ufugaji akiwa ndani ya eneo moja. Lakini sio hilo tu, utakuta watu wanabadilishana mawazo, wanapeana ushauri. Kila mfugaji ana tofauti yake na ana changamoto zake. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna changamoto nyingine labda hata kwenye madaftari hayapo, lakini mwenzako kayapitia, amekupa maoni. Hiyo pia kukutanisha watu ambao wana interest ya tasnia hiyo hiyo moja inasaidia sana pia kwenye maendeleo.
Maonyesho haya yamefanyika katika eneo la Mbogo Ranches lililopo kata ya Ubenazomozi Chalinze mkoani Pwani. Na mwenyeji wetu hapa ni mkurugenzi wa kampuni ya Mbogo Ranches Bwana Piri Muhammad Mulla, ambaye anatueleza kuhusiana na ranchi hii na bidhaa wanazozizalisha.
Mbogo Ranches ni kampuni ambayo inajishughulisha na shughuli za ufugaji, hususan kwenye ng'ombe wa nyama na wa maziwa, lakini pia tumejikita katika kuboresha mbegu za ng'ombe wa nyama na wa maziwa, na pia kutoa elimu ya juu ya ufugaji, ufugaji bora, ufugaji wa kisasa. Na hivi karibuni tumeanzisha pia kiwanda cha Mbogo cha maziwa ambayo shughuli zake kuu ni kuongeza thamani kwenye bidhaa za maziwa, na bidhaa zetu ni kama hizi unazoziona hapa. Tumeanza kutengeneza jibini ambaye ni cheese, lakini pia tuna mtindi na yogurt mbalimbali, lakini pia tuna juisi ambayo inatengenezwa na maziwa na bata na bidhaa zingine ambazo zinatokana na maziwa. Kwa saizi bado ndo kwanza tumeanza, tuna kama miezi 6 sokoni, na tunamshukuru Mungu mpaka saizi bidhaa yetu imekuwa ikipendwa na watu wameichangamkia sana. Kwa hiyo inatutia moyo pia kuongeza nguvu katika hili. Kwa hili kuongeza nguvu, naye tumeanza kufugisha watu na kuanza kuchukua maziwa kwa wafugaji na wakulima wadogo, na hiyo imekuwa ikionyesha mabadiliko makubwa hasa kwenye upande wa maeneo ya Mbarali na Mbeya, sababu ndio kiwanda chetu kiko kule. Lakini pia tuko kwenye mipango na mipango hasa ya kuanzisha kiwanda cha nyama pia, ili tukaongeza thamani pia kwenye zao la nyama na kuweza kuongeza ubora na ufanisi wa kazi hiyo. Sisi tulivyoanza mwanzoni, nia yetu ilikuwa ni kufuga kwa maana ya kununua mifugo, kunenepesha, na kupeleka sokoni. Lakini baada ya kufanya hiyo kazi tukajigundua kwamba kama nchi bado tuko nyuma kusema la ukweli, kwa sababu tunayo idadi ya mifugo, tunayo idadi ya wanyama, lakini hatuna ubora ule unaotakiwa. Kwa hiyo tukajikuta nia yetu ya kufungua kiwanda cha nyama na kufungua kiwanda cha maziwa kwa kununua tu maziwa kwa watu ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu hatuipati hiyo mifugo, kama sio kwa idadi basi hatuipati kwa ubora. Kwa hiyo tukaamua kuwekeza sasa kwenye mifugo yenyewe na kuzalisha mbegu bora, ili kwanza tubadilike wote kama nchi, halafu baadaye hivyo viwanda ndio vitafata. Tuliona kama tukiwekeza kwenye viwanda, wakati ule tumekuwa tumewekeza kwenye viwanda sehemu ambayo malighafi itakuwa ngumu kupata, na kwa siku yoyote ukiwa umewekeza kiwanda na huna malighafi, basi utajikuta unakwama. Kama tunaweza tukaona mfano, kama mwezi mmoja miwili, kuna kiwanda kimoja kilitolewa kwenye taarifa ya habari, kiko Mpanda, ni kiwanda kikubwa kizuri cha kisasa, kimefungwa, lakini hana malighafi, ameamua kukifunga. Hasa tukaona sisi tukifanya hivyo naye tunaweza tukaenda njia hiyo hiyo. Kwa hiyo Mbogo Ranches ikaamua kubadilisha mwelekeo na kwenda kwenye uzalishaji wa mbegu bora za ng'ombe wa nyama, mbegu bora za ng'ombe wa maziwa, kutoa elimu, kuelekeza watu jinsi ya ufugaji bora, msukumo ukaongezeka, tukafungua chama chetu hichi cha wafugaji kibiashara, na sasa tunaliona gurudumu linaenda, japokuwa taratibu, lakini linaenda. Kwa hiyo naamini miaka michache baadaye tutafika sehemu ambayo tunataka kufika, na tutakuwa tuna viwanda vya nyama na maziwa na bidhaa nyingi zitatoka Tanzania, sio kwa Mbogo peke yake, lakini tunauona mwamko na tunaona sasa viwanda vingi vimeanza kuonesha nguvu na kuwekeza ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Sisi kusema la ukweli ni mmoja wa wadhamini wa hii show ya TCCS, pamoja na kuwa mwanachama wa chama chetu cha wafugaji kibiashara, lakini sisi tumedhamini haya maonesho, lakini pia ndio wenyeji wenu, kwa maana maonesho haya yanafanyika kwenye shamba la Mbogo, na shamba hili ambalo tupo hapa Mdaula Chalinze ni shamba ambalo linajihusisha zaidi na uzalishaji wa ng'ombe wa nyama na uboreshaji wa mbegu za ng'ombe wa nyama. Lakini pia tuna mashamba yetu mengine Mbarali, Mbeya, kule tunajihusisha zaidi na maziwa na bidhaa za maziwa. Lakini kwenye upande wa show hii, kama nilivyokuambia, sisi tumesaidia sana kwenye kuandaa maonesho, lakini pia kutoa eneo la kufanyia haya maonesho. Lakini pia mwenyekiti wa chama cha wafugaji kibiashara ni mkurugenzi mwenzangu Nawide, ambaye na yenyewe mwenyewe tuko pamoja Mbogo Ranches. Kwa hiyo naamini tumekuwa tukiwa mstari wa mbele katika kuhakikisha hichi kitu kinafanikiwa, sio kwa ajili yetu peke yake, lakini kwa ajili ya taifa kwa ujumla.
Hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza, mtazamaji, ni makala maalum kuhusiana na maonesho ya kibiashara ya masuala ya ufugaji ambayo yalifanyika pale Chalinze. Na mtazamaji, taasisi za kifedha zina umuhimu sana kama unavyofahamu katika sekta hii ya mifugo, kwani huwezesha kutoa mikopo na kufadhili miradi mbalimbali ya maendeleo. Kama unavyofahamu, changamoto kubwa kwa Watanzania na nchi zote zinazoendelea ni mitaji. Sasa wakulima na wafugaji mara nyingine huwa wanabaki nyuma kuchangamkia fursa ya mikopo kutoka kwenye taasisi za kifedha kutokana na suala la riba na dhamana, lakini pia elimu ya upataji wa hiyo mikopo. Miongoni mwa taasisi zilizoshiriki katika maonyesho haya ni Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini TADB, na hapa tunakutana na afisa biashara wa benki hii Bwana Richard Sempindu, ambaye anatuambia kuhusu huduma wanazotoa, tofauti ya benki yao na benki zingine, lakini riba zao, dhamana.
TADB ni benki ya serikali ambayo majukumu yake makubwa ni kuchagiza kilimo, kwa maana ya kukifanya kilimo cha Kitanzania kutoka kuwa kilimo cha kujikimu kwenda kuwa kilimo cha kibiashara. Kwa hiyo benki hii toka imeanzishwa mwakani tunatimiza mwaka wa 10 toka tumekuwepo, na majukumu yetu makubwa ni kuhudumia sekta ya kilimo. Kama ambavyo mnafahamu, sekta ya kilimo imebeba sekta ya uvuvi, imebeba sekta ya ufugaji, lakini kilimo cha mazao yenyewe. Lakini benki ya kilimo pia inatoa mikopo tunasema kwenye mnyororo wa thamani wote wa kilimo. Napozungumzia mnyororo wa thamani, nazungumzia wale wazalishaji, waongezaji thamani pamoja na watu ambao wako kwenye biashara lakini ya kilimo. Kwa hiyo kama una mradi wako wowote kwenye maeneo hayo matatu, aidha unalima mahindi, aidha unachakata mahindi kuwa unga, aidha unafanya biashara kwenye sekta hiyo ya kilimo, bado benki ya kilimo inaweza kuwa sehemu sahihi ya kuhudumia. Huduma ambayo benki ya kilimo inaitoa kwa wananchi, kwanza ni kutoa fursa ya mikopo kwa wananchi. Kwa muda mrefu sana kilimo kimekuwa kikifanyika Kwa maana ya kwamba mabenki mengi ya kibiashara yamekuwa hayawezi kuwakopesha wakulima kwa sababu moja kubwa, wakulima walikuwa hawana taarifa sahihi kwenye vitu ambavyo wanavifanya, lakini walikuwa hawana data ambazo taasisi hizi za kifedha zinaweza kujiridhisha kwa ajili ya kuwapa mikopo. Lakini sisi moja ya thimu yetu kubwa tunasema kilimo kinabenkika. Kwa hiyo madhumuni makubwa ya Benki ya Kilimo ni kutoa mikopo ama ni kuwawezesha wakulima kwenye sekta kubwa ya mikopo, kwa maana wakulima wapate mikopo kwa ajili ya kuendeleza biashara zao ama shughuli zao kwenye kilimo.
Madhumuni ya kuanzishwa kwa benki hii ni kusimamia mikakati na programu za kujenga uwezo wa kuimarisha mnyororo wa thamani wa ufadhili wa kilimo na kusaidia mipango ya serikali katika kuboresha na kutekeleza sera za kilimo na mikopo ya kilimo. Je, ni miradi gani ambayo benki hii ya kilimo inatekeleza na ofisi zao zinapatikana wapi? Bwana Edmund anaeleza zaidi.
Sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tuna mradi unaitwa TI3P. Ni mradi wa maziwa ambao umefadhiliwa na Bill and Gates Foundation kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo, lakini tunatekeleza mradi huu kwa kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo wanaitwa Heifer International na Land O'Lakes. Tuna mradi huu unatekelezwa katika mikoa 15, ni wa kuendeleza sekta ya maziwa nchini na ni mradi shirikishi wa wazalishaji na wasindikaji wa maziwa Tanzania. Kwa maana ya kwamba mradi huu unaanzia kwa msindikaji. Msindikaji ndio kama focal point, yani ndio kama mtu wa kwanza ambaye tunaanza kushirikiana naye, halafu ndio tutakwenda kwa wadau ambao yeye anafanya nao kazi. Kwa mfano, tunashirikiana na msindikaji X. Huyu msindikaji X anakusanya maziwa kwa wafugaji ambao wanapatikana kwenye maeneo mbalimbali. Baada ya hapo sisi tunaenda kutoa elimu, kuwajengea uwezo hao wafugaji ili huyu kiwanda au huyu msindikaji aweze kupata maziwa ambayo ni bora, lakini pia wafugaji waweze kupata zile tunasema basic au technical background au technical training au kuwajengea uwezo wale wafugaji waweze kupata elimu ya kuboresha ufugaji wao na waweze kuzalisha kwa tija, lakini pia waweze kuongeza uzalishaji wao, lakini pia waweze kusupply maziwa ambayo ni bora kwa kiwanda, na hivyo viwanda viweze kuzalisha kwa tija ili nchi yetu iweze kuboreka na sekta ya maziwa iweze kukua.
Mbali na ushiriki wa taasisi za kifedha katika maonyesho haya, taasisi nyingine tofauti tofauti zilizopo kwenye mnyororo wa thamani wa sekta ya mifugo pia zilishiriki, na hapa tunakutana na taasisi ya Eurus ambayo inatoa mafunzo kwa wafugaji pamoja na utoaji wa elimu na uuzaji wa mbegu bora za mifugo. Hapa tunakutana naye Edson Morris kutoka Eurus Tanzania Limited, anatuambia kuhusu taasisi hii, kazi zake na huduma wanazotoa.
Kampuni ya Eurus ni kampuni ambayo inahusika hasa na utoaji wa mafunzo kwa wafugaji, lengo kubwa ikiwa ni kuwaelimisha wafugaji kuhusiana na njia bora za ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na ng'ombe wa nyama. Lakini pia kampuni hii kazi yake nyingine ambayo inafanya ni kuuza au kusambaza mbegu bora za ng'ombe wa maziwa na ng'ombe wa nyama, ili kwamba kuweza kuboresha ng'ombe wetu tulionao, kuwafanya waweze kutoa maziwa mengi na waweze kutoa nyama nyingi, ili kwamba kuweza kuleta faida katika ufugaji. Sisi kama kampuni ya Eurus, kitu ambacho kimetuvuta kuweza kushiriki katika maonyesho haya ya Tanzania Cattle Commercial Society ni kwa ajili ya kuweza kuwapatia wafugaji fursa tulizonazo katika kampuni, kwa maana ya kwamba tunajua kwamba hapa Pwani kuna ng'ombe wengi, hasa ng'ombe wa nyama, lakini uwezo wao wa utoaji wa nyama ni mdogo sana. Kwa hiyo tukaona ni njia nzuri ya kuweza kufika katika maonyesho haya ili tuweze kuwatangazia wafugaji kuhusiana na mbegu bora tulizonazo, ili waweze kuboresha ng'ombe wao wa nyama walionao, waweze kupata ng'ombe ambao wanaweza wakakua haraka wakawapatia nyama nyingi ili kuleta faida katika ufugaji wao. Lakini pia tuliona fursa kwa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa, kwa maana ya kwamba sisi tuna mbegu ambazo wafugaji wakizitumia zinakuwa na uhakika wa angalau kuwapatia ndama wenye uwezo wa lita 20 kwa siku watakapozaa na kuanza kukamuliwa. Kwa hiyo kwetu sisi tumeona kwamba ni fursa kuweza kuwaletea wafugaji wa Pwani pamoja na ukanda huu wote wa Pwani na Tanzania kwa ujumla, ili kwamba wafugaji waweze kunufaika na kampuni hii. Sio hicho tu, lakini kampuni pia Tuna vifaa vingine, kwa mfano tuna kifaa cha kupima mimba. Kuna wakati wafugaji wanaweza wakakaa na ng'ombe hawajui kwamba ng'ombe ana mimba au hana mimba, lakini sisi tuna kifaa ambacho unaweza ukatumia damu na kikakupa matokeo kukuambia kwamba ng'ombe ana mimba au hana ndani ya dakika 5, na kina uwezo wa kuonesha hivyo ng'ombe akiwa na siku 28 tu baada ya pandisho. Kwa haya yote tunaona kwamba ni mambo ambayo kwa pamoja yanalenga katika kumuinua mfugaji na kuweza kumsaidia kwamba aweze kufuga kibiashara.
Mtazamaji, wafugaji wengi sana hapa nchini Tanzania wamekuwa wakifuga mifugo mingi, lakini mifugo hiyo imekuwa haina tija, na wakati mwingine namna wanavyotafuta malisho ya mifugo yao pia imekuwa ni changamoto kubwa ambayo mara nyingine imekuwa ni sababu ya migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Maonesho haya yametoa elimu kuhusu ufugaji wa kisasa na wenye tija, na hapa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Alexander Mnyeti anaendelea kuwasihi wafugaji kuachana na ufugaji wa kizamani kwa maana ya ufugaji wa mazoea.
Sasa wafugaji wetu wa Kitanzania waondokane na ufugaji wa kizamani, ufugaji wa kutangatanga na ng'ombe huku na kule. Ufugaji, amesema hapa Mheshimiwa Ridhiwani kwamba ufugaji wa kumkuta mfugaji amechoka na mwenye ng'ombe amechoka, unashindwa kutofautisha nani ng'ombe na nani anayemchunga ng'ombe. Hili tumekuwa tukilisisitiza sana, tumekuwa tukilisema sana, lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais pia yako wazi, maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais yako wazi, maelekezo yako Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu yako wazi kwamba lazima sasa ifike mahala wafugaji wetu tuondokane na huu ugonjwa wa kufuga kizamani, eti kwa kujificha kwenye mwamvuli wa ufugaji wa kimila, kwamba hizi sisi ndo mila zetu, tumerisishwa na babu zetu kufuga kwa aina hii, huu ni utamaduni wetu. Huo sio utamaduni, ni ushamba na ni uvivu. Na hii lazima tuongee kwa herufi kubwa ili tuelewane, maanake wafugaji wenzangu ni wagumu kuelewa, wagumu sana kuelewa wafugaji. Katika wafugaji 1000, mara tunapokuwa tunatoa elimu mara kwa mara kwa kurudia rudia, katika wafugaji 1000 wanaoelewa huwa ni wawili darasa zima. Ukichukua wafugaji 5000 ukawapa elimu ya namna gani tunapaswa kufuga kisasa, kwamba hakuna sababu ya kuwa na ng'ombe 2000 wenye thamani sawasawa na ng'ombe 30, ng'ombe 1000 wenye thamani sawasawa na ng'ombe hata 10, kwa sababu tumezoea kufuga hivi ng'ombe vya shilingi 200,000, vya shilingi 100,000, wakati tuna uwezo wa kumlisha ng'ombe, tukamnenepesha ng'ombe, tukamfuga kisasa, tukauza mpaka milioni 5 ng'ombe mmoja. Leo hapa kwenye mnada huu kuna ng'ombe makubwa, ng'ombe ziko hapa, ng'ombe kubwa. Hawa ndugu zangu waliovaa shuka hapa wanajua, kule wamezoea tu ng'ombe kwa 100,000 moja tu ng'ombe wanakondeana mpaka 70,000. Ng'ombe ambaye hana tija yoyote kwenye pato la taifa, labda niwaambie, ng'ombe ambayo hata ukimchinja huwezi kumpeleka nje ya nchi tukayapata dola za kigeni, tukapata fedha za kigeni, hakuna. Sasa ng'ombe ana faida gani? Ng'ombe ambaye ukimkamua maziwa anatoa lita 2 kwa siku, huyo ng'ombe ana faida gani? Kuna maji ng'ombe pale ukilikamua lita 50 kwa siku. Hao ndio ng'ombe tunaowatafuta leo kwenye maonyesho haya. Kwa hiyo kama mmekasirika, shauri yenu, wala sina sababu ya kufurahia ninachokiongea hapa. Wizara ya Mifugo ina wataalamu wengi sana waliobobea kwenye masuala ya mifugo. Wafugaji wote nchini watumieni wataalamu hao ili tubadilishe habari hii ya mifugo iwe na tija kwenye taifa letu. Vinginevyo tutaendelea kupiga back time, tuendelee kuimba wimbo ule ule, kila siku tunaongea mambo yale yale, lakini hayatekelezeki. Nafurahi kuona wafugaji wako hapa, na mwakani nikuombe sana ndugu mwenyekiti, tualike wafugaji wale ambao huwa ni wagumu sana kuelewa. Tusialike hawa ambao wameshaanza kuelimika elimika kama huyu bwana hapa. Tualike wale Wasukuma na Wamasai ambao ni wagumu sana kuelewa, na hawa watu wanapatikana sana kwenye mikoa ya Lindi, Mtwara, Katavi, Sumbawanga, Tabora na Mwanza, Shinyanga. Huko kuna wafugaji wengi, unakuta mtu anamiliki ng'ombe 30,000. Ng'ombe 30,000. Lakini ukiwapigia hesabu hao ng'ombe ni sawasawa na mtu mwenye ng'ombe 200. Na huo ndio ukweli. Kwa hiyo nikombe mwenyekiti, mwakani tuboreshe zaidi jambo hili, Tuombe wafugaji mwakani wawe wengi sana, na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu akija hapa akutane na wafugaji wengi ambao bado elimu hawajaingia, ili waweze kujifunza na kuona nini ambacho kinafanyika hapa.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji, inaendelea kufanya mikakati mbalimbali ili kuhakikisha sekta za kilimo, mifugo na uvuvi zinaongeza tija. Miongoni mwa mikakati hiyo ni mpango wa mageuzi wa sekta ya mifugo ambao umelenga katika kutatua changamoto za mifugo. Na mgeni rasmi wa maonesho haya alikuwa ni Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Doto Biteko, ambaye ameeleza kidogo kuhusiana na mpango huo, lakini pia ameitaka wizara kuendelea kutoa elimu kwa wafugaji pasipo kuchoka. Amewaomba TCCS kuendelea kualika wafugaji wengi wanaofuga kienyeji ili waendelee kujifunza kuhusiana na ufugaji wa kisasa, ufugaji wenye tija, ufugaji wa kibiashara, na zaidi ya hapo amewasihi wafugaji kujitokeza katika majukwaa kama haya.
Kauli mbiu ya maonyesho haya kwa mwaka huu, fuga kibiashara, tujenge kesho iliyo bora. Hii ni kauli mbiu inayolenga kutambua mchango wa vijana na wanawake katika shughuli za maendeleo ya kilimo na mifugo pamoja na uvuvi. Kundi hili kama mnavyojua ni kundi muhimu na ni nguvu kazi ya taifa, linatakiwa kuchangia kwa kiasi kikubwa kwenye uchumi wa taifa letu. Kama mnavyofahamu, mifugo pamoja na kuwa ni biashara huchangia vile vile uzalishaji wa ajira kwa vijana, lakini inaongeza vile vile chakula kwa watu. Hivyo tukiweza kuliwezesha kundi hili na kuwawezesha wafugaji wa kundi hili wanalofuga kibiashara, tutakuwa tumetengeneza tija kubwa na kuongeza mchango wa sekta ya mifugo kwenye uchumi wetu. Ni kweli kwamba tunazo changamoto nyingi ambazo wafugaji wetu wanazipitia. Msichoke. Umesema katika watu 1000 wanaelewa wawili. Kesho ukirudi watafika 4. Kesho kutwa ukirudi watafika 6. Baada ya muda watafika 100. Na kawaida mahali popote penye setup ya watu wengi, haitarajiwi watu wote waelewe siku moja. Katika 100% wanaoanzisha wazo jipya huwa ni 3%. Halafu 10% inayofuata wale wanaiga wale 3%. Halafu 87% huwa wanakumbwa na mabadiliko na kubadilika polepole. Kwa hiyo mbegu hii mnayoipanda kwa kuwa na maonyesho ya namna hii ni 3% inayoanzisha wazo, na mimi nina hakika mwakani hatutakuwa na idadi hii, tutakuwa na watu wengi zaidi. Mwisho, tusichoke kuwapa elimu. Lazima tukumbuke pia kuwa wafugaji hawa wamekuwa na hali hiyo kwa miaka mingi. Mabadiliko ni lazima yatokee, kwa sababu mahitaji ya ardhi yamebaki kuwa yale yale, yanaongezeka, lakini ardhi haiongezeki. Wanaohitaji kulima wanahitaji ardhi, wanaohitaji viwanda wanahitaji ardhi, na maendeleo mengine mengi yanahitaji ardhi, na mifugo wanaongezeka. Ni kweli alichosema Mheshimiwa Naibu Waziri, ni muhimu sana tukabadilisha fikira ili tuanze kufikiri kufuga kisasa, na maonyesho haya yawe darasa kwetu. Nimemwambia Mheshimiwa Naibu Waziri na namuomba Katibu Mkuu pamoja na TCCS kwamba mwakani mtakapokuwa na maonyesho kama haya, msiwaite tu wale wanaofuga kibiashara, wapeni nafasi hata wanaofuga kienyeji. Wakija wakaona ng'ombe walioko hapa, akiangalia kwenye zizi lake ataona wivu, atatamani kufuga kisasa. Tukifanya hivyo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, baada ya miaka kadhaa tutakuta wafugaji hawa tumewabadilisha na wao wameanza kufuga kisasa. Kwa hiyo nafahamu kuwa ziko changamoto mbalimbali zinazokabili ufugaji hapa nchini, na wafugaji hawa wanaweza kuzibeba hizo changamoto kama ndo sababu peke yake. Moja, watazungumza upatikanaji wa mbegu bora za mifugo. Mtazipata wapi kama hamji kwenye maonyesho haya? Watazungumza changamoto ya malisho na majani. Mtapata wapi teknolojia ya kutengeneza malisho kwa ajili ya mifugo kama hamji kwenye maonyesho kama haya? Watazungumza magonjwa. Mtapata wapi suluhu ya kupatia madawa kwa ajili ya mifugo wetu? Upatikanaji wa mitaji na kuwawezesha kuzalisha kibiashara, mtapata wapi kama hamkutani na mabenki ambayo yapo kwenye maonyesho haya? Watazungumza vile vile upungufu wa maafisa ugani. Mkuu wa mkoa hapa ametueleza serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa ya kuajiri kwanza maafisa ugani na kuwapatia vitendea kazi hadi pikipiki wako kwenye maeneo yenu wanakuja. Sasa haya yote serikali inafanya kwa ajili ya kuwalinda Na kuhakikisha kwamba wafugaji wetu mnapata tija. Nataka niwahakikishie, kutokana na changamoto zote hizo, wizara na serikali kwa ujumla imekuja na mwarobaini wa changamoto hizi kwa kuja na mpango wa mageuzi ya sekta ya mifugo, yani the Agricultural Transformational Master Plan. Mpango huu unalenga kuzipatia ufumbuzi changamoto zote hizi ambazo tulizonazo. Na Mheshimiwa Rais kwenye eneo hili la mifugo, kilimo pamoja na uvuvi hana mchezo, anataka kuona watu wanabadilisha maisha yao kupitia sekta hii. Na ndio maana nataka niwaambieni kuwa ni lazima tubadilike, kwa sababu maisha yanakwenda kasi, idadi yetu inaongezeka, ardhi haiongezeki. Maisha yanatusukuma kwenda mbali. Zamani watu walikuwa wanalima bila mbolea. Leo mbolea limekuwa hitaji muhimu. Kwa nini? Kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Tumekuwa na ukame ambao umepitiliza. Unakuwa na shamba lako, lakini baada ya muda mvua hamna, ama mvua zikija zinakuja za kupitiliza sana. Kila wakati mabadiliko ya tabia ya nchi yanatusukuma kwenda kufikiri upya namna tulivyokuwa tunaishi. Tulivyokuwa tunalelewa zamani ni tofauti na sasa hivi. Na ni lazima wafugaji wenzangu na Watanzania tuambiane ukweli. Kuna watu wasije wakachukua muda mwingi tukafanya siasa kwenye maisha yenu. Maisha yenu ni muhimu, ni lazima yabadilike, na kubadilika kwake ni serikali kuweka miundombinu wezeshi kwenu, ili miundombinu hiyo iweze kuwasaidia na ninyi mkubali kuyapokea mabadiliko hayo kwa kasi. Tubadilishe maisha yetu, tuwe na uchumi ulio imara. Nataka nitoe wito kwa mamlaka za serikali za mitaa kusimamia vizuri maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya malisho na yatumike vizuri kwa malengo yaliyokusudiwa. Ranchi tulizonazo tuzisimamie vizuri. Hakuna jambo linalomhuzunisha Mheshimiwa Rais kwamba tunaweza tukawa tunazo ranchi nyingi za mifugo, lakini ranchi hizo zinawanufaisha kina nani? Nyingine zimevamiwa, nyingine hazitumiki kwa malengo yaliyokusudiwa. Na wafugaji na wao badala ya kwenda kwenye maeneo yaliyotengwa wamevamia maeneo ya wakulima. Matokeo yake tumezalisha migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Nimeambiwa hapa ndugu yangu hapa, baada ya kubadilisha mfumo wa ufugaji wake, yeye mwenyewe anatoa ushuhuda, anasema unaona afya yangu imeshabadilika. Nikamwambia ongea pole pole, Profesa Janabi asikusikie. Lakini maana yake ni kwamba ufugaji huu unaweza kubadilisha maisha yetu. Nataka niwatakie kila la heri. TCCS, endeleeni na hii kazi. Sisi kama serikali tutaendelea kuwaunga mkono kwa maonyesho yenu mtakayokuwa mnayafanya. Sasa endeleeni kupanua wigo wa maonyesho yenu. Ninatamani siku moja tuwe na maonyesho ya mifugo kwa kanda. Wakati fulani twende kusini, baadaye twende kanda ya ziwa, baadaye twende kaskazini, ili wafugaji wetu tuwafikie kwa wingi. Na Mheshimiwa Naibu Waziri na Katibu Mkuu mko hapa, ifanyeni hii kazi bila kuchoka.
Makala yetu mtazamaji imehitimishwa na Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Doto Biteko, na mpaka hapo kipindi cha Kilimo Kwanza kinatia nanga kwa siku ya leo. Tukutane tena wiki ijayo ili kuendelea kupata taarifa, maarifa, ujuzi na masuala mbalimbali yanayohusu kilimo. Tunazungumzia sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Haya ndo mambo ya msingi ambayo tunaangazia hapa. Sasa unaweza kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram TVE Tanzania. Lakini wewe pia mkulima ambaye ungetamani sana kipindi cha Kilimo Kwanza kifike shambani kwako, basi fuatilia mitandao yetu ya kijamii kama ambavyo nimeitaja, lakini pia unaweza kufuatilia ukurasa wetu wa YouTube ambao ni Kilimo Kwanza, au tutumie ujumbe wako kupitia namba yetu ya simu ambao ni 0627192872. Usipige simu, tutumie ujumbe wako mfupi ili tuweze kurekodi. Nikusihi sana uendelee kufuatilia vipindi vyetu vinavyofuata hapa TVE. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni mkulima mwenzako Scholastica Mazula Igembe Sabo.